Dogo huyu. Kwa namtamani. Ngoja nimpigie simu kama yuko nyumbani. Anipata hapa Colombia mara moja. Sijui kuna mama. Si kama atapokea simu. Mzee yule nampenda lakini sijui atapokea kweli huyu. Naita muda wote. So yuko na mama kweli huyu?
Halo,
Halo?
Uko wapi?
Niko huku Colombia baba mdogo.
Tatizo
Abe?
nifike hapo ama kuna matatizo kidogo?
Hapana, hamna tatizo lolote baba mdogo, nilikuwa na shida na wewe, naomba uje mara moja tu baba mdogo. Na maongezi na wewe.
Nafikiri unaonyesha mtoto wangu utanilea tabia moja.
Uhakika baba mdogo, usijali.
Mimi nikikuona wewe mimi nafurahi kweli, kwa sababu katika watoto wa shemeji yangu mkubwa ambaye nakupenda ni wewe, unanipenda kunihudumia kweli.
Sawa baba mdogo, naomba uje mara moja baba mdogo. Nakusubiria hapa dakika 5 tu.
Nikikuona natetema kama jereta.
Chapu baba mdogo, yaani hapo sawa.
Nakuja chapu, nakuja chapu mama.
Sawa baba mdogo.
Naisha hapo kama dakika tu, kuna kwa bodaboda nakuja sasa hivi.
Sawa baba mdogo, yaani kimbia kama feni.
Safi, safi, safi.
Haya. Baba mdogo leo. Tena kijani imewaka. Sioni hata haya. Nishachoka kuyavumilia, kila siku nayavumilia. Baba mdogo mwenyewe sio saizi. Mimi ndo saizi yake sasa. Kila siku mama mdogo, mama mdogo. Kumhudumia yenyewe hawezi. Ngojaje leo. Aibu kwisha. Tena kinya na kaka bia kangu Serengeti. Shaanza kusizi hapa. So poa. Mbona afiki? Toka namtoroka mama ni. Mbona baba mdogo hafiki? Mrudie. Ngoja nimrudie tena. Atakuja sasa hivi. Ngoja nimsubirie dakika 1 tu hapa. Sipokuja namrudia tena. Leo baba mdogo atakoma leo. Kinya bia moja najua atasizi.
Samahani sana, nimechelewa kidogo, bodaboda ilikuwa nimepata pancha.
Baba mdogo umezingua.
Sasa kaja na mguu fresh.
Muda wote fresh.
Hivi mwanangu, poa fresh, umekuja kitambo
Shwari. Niko poa. Niko poa. Yaani baba mdogo karibu. Mhudumu. Mhudumu naye kaenda wapi? Mahudumu nao wajishauaga vibaya nao. Hawajui hela.
mwanangu, leo umeseti eh?
Asante baba mdogo. Mhudumu.
Fresh umeseti, hata mimi mwanangu lakini nasikia raha kweli.
Mhudumu kaenda wapi? Haya baba mdogo. Mhudumu, naomba mletee babangu kiti. Fanya upesi kidogo maana amechoka.
Siku hizi umebadilisha kwa utumii Kilimanjaro, tumia Serengeti.
Mr.
Hata mimi ni ile ile Serengeti ile.
Kilimanjaro. Yaani Serengeti ndo kali.
Eh.
Maana una sisi. Karibu baba mdogo. Niwahudumie nini? Baba mdogo unakunywa nini?
Hiyo Serengeti, nipige Serengeti moja.
Moja.
Eh. Vipi mwanangu?
Safi.
Eh. Nasikia ulikuwa hata kuandikwa kazi kule bandarini, ilikuwa kwaje mwanangu?
Baba mdogo ile kazi nimeenda.
Eh.
Ile bosi naye ananizingua.
Eh. Mwanangu, nataka uwe na kazi kwa sababu najua ukipata kazi mimi nitakuwa na kitambi. Kwa sababu haki ya Mungu wewe mtoto wanipenda.
Haya, karibu. Mwenyewe najua baba mdogo.
Asante. Hmm?
Ndio maana nikaamua nipigie simu.
Eh.
Nikasema da, ngoja nimpigie simu baba mdogo maana nimevumilia nimechoka.
Hmm. Mimi na mtoto hata nikikuona pia mimi nasikia raha kweli. Mtoto unanipenda katika watoto wote wale wa manani wa mamako mimi fresh sana, wewe unanimind kweli. Hata mimi huwa nasikia raha kweli.
Baba mdogo. Baba mdogo, yaani mimi mpaka nije kupigia simu nimevumilia.
Hmm?
Kwanza mama mdogo nyewe sio size yako. Ni baba mdogo.
Ha? Ha?
Nimevumilia. Yule sio size yako. Size yako ni mimi. Hebu shtua kidogo baba mdogo.
Ha. Kweli yule mamako mdogo sio size yako?
Yule mshangazi tu.
Eh.
Mimi ndo size yako baba mdogo.
Sasa Sasa itakuwa kuwaje? Hebu nielezee.
Ni ba mdogo, hii kofia yenyewe nilivyoivaa. Nitakiwa uvae kisharobaro ba mdogo yani.
Mwanangu, mwanangu, wacha basi.
Ba mdogo.
Kule namna hiyo sasa itakuwaje? Hata watu wakipita hapa, huyu ni mtoto wangu mwenyewe naishikashika hivyo wa shemeji yangu, alafu itakuwaje?
Watu wa kazi gani? Ng'ombe hazeeki maini.
Eh?
Hata kama mimi, hata kama ni mwana, mimi si wazi. Chana nao washamba tu hao.
Yaani hatuwezi kumfanya mambo siri siri kidogo.
Aya, siri ya nini? Ya siri sasa hivi.
Mwanangu tulie.
Sisi tumekuwa bangi sisi bwana. Sisi binadamu. Baba mdogo sasa inakuwaje? Baba mdogo, unajua mimi nakuelewa sana.
Acha basi watu kidogo.
Baba mdogo usinikatae baba mdogo. Naomba baba mdogo. Mimi nakupenda sana.
Basi ondosha mkono mwanangu.
Ngoja basi tatiazi baba mdogo. Baba mdogo.
Eh.
Naomba unielewe. Baba mdogo, mimi nakupenda sana lakini ninamuogopa mamangu asije akajua.
Sasa hiyo kitu nataka nifanye mbali, sio hapa.
Hapana baba, hata hapa hapa nyumbani mbali kule mpaka mama aje nielewe.
Kia Mungu wewe.
Baba mdogo, mimi nakupenda.
Mtoto umekosa maadili kiasi hiki?
Ndio mama. Ah mama.
Ha, baba umekosa maadili kiasi hiki?
Eh? Huyu si mtoto wa shemeji yangu.
Yaani mpaka unakaa na mtoto wako binti yako, una maana gani wewe?
Huyu ni mtoto wa shemeji yangu.
I say wewe umekosa nini mpaka unakuja kukaa na babako?
Mamake mdogo nyumbani.
Sijakosa kitu mama.
Eh? Ni nini umekosa heshima wewe mtoto?
Kwani kunaendelea nini?
Watoto wa siku hizi jamani, mpaka baba yako umuogope.
Ah mama,
Wewe.
Kunaendelea nini?
tulikuwa tunaongelea mambo ya
Kwani kunaendelea nini?
Kwa nini wewe unamtongoza mtoto?
kazi mamangu.
Antongoza nini mtoto na tunazungumza habari ya kazi eh?
Wewe. I say wewe mzee huna maana jamani, majirani wangu huyu mzee. Mtoto mdogo, mtoto wewe umekosa maadili wewe.
Mama,
Wewe huyu si babako, huyu si babako.
ni babangu.
Kwa nini unafanya hivi? Kwani huyu mtoto kweli mtoto yuko na babake?
Mke wangu.
Yuko na babake kabisa. Wewe una adabu. Wewe mtoto, ni nini hiki?
Wewe mtoto, mbona unatembea na babako?
Ni nini? Huyu baba unafanya
Eh? Unafanya nini hapa?
Mimi nilikuwa naongea naye habari ya kazi, habari ya kazi.
Kwa nini?
Nini bwana?
wewe mtoto, wewe.
Bado unakudhalilisha.
Nini sasa wewe?
Una nidhamu wewe.
Huyu si babako? Haya, huyu binti ni wa kwangu.
Mama, naomba unisamehe. Niko chini ya miguu.
Hawezi kutembea na babake mdogo.
Huyu ni baba yako mdogo unatembea naye.
Hapana.
Haya, ulikuwa unafanya nini hapa basi?
Nilikuwa naangalia.
Hapa ni wapi? Hapa si baa. Ulikuwa unamuitia nini hapa wewe?
Watoto siku hizi.
Wewe mtoto huna adabu. Huna adabu. Wewe kwa nini unafanya hivi?
Hebu nione nini mpaka utembee na babako mdogo?
Eh?
Angalia nini?
Wewe huna heshima wewe. Nyie watoto wa siku hizi hata baba zenu.
Mama,
Wewe hata baba zenu.
Watu wanawashwa hivyo.
majirani zangu
Wewe.
Unawashwa na wapi?
Eh?
hamna, hamna.
Ni nini kinachokufanya?
Hamna, mama.
Mbona huyu ni babako?
Mama,
Hivi utasubutu kukaa na babako? Mtoto tunakulea vizuri
Piga kabisa, hamna mtoto wako.
Wewe huyu ni babako. Huyu si babako.
Anakutuma ni nani wewe?
Wewe nani kakutuma wewe unataka chini ya baba?
Unakuja baa yako unakuja mamako mdogo aje hapa, eh?
Huyu ni babako. Wewe usimwambie basi.
Mpaka unamshika hivi. Wewe.
Wewe.
sijamshika mama.
Hebu niambie umekosa nini mtoto? Umekosa wanaume wengine mpaka unakaa na babako wewe unatudhalilisha.
Unatudhalilisha si wanawake.
Eh?
Tukwenda kunywa soda na baba.
Adabu ya wapi?
Unakunywa soda.
Unakunywa soda soda gani? Uliaga? Uliaga nyumbani kwamba unakuja wewe?
Piga kabisa nikushukie.
Uliaga nyumbani wewe?
Tandika kabisa watoto siku hizi hawana adabu.
Uliaga?
Piga kabisa.
Kwa nini?
Huko ndo kuwasha huko.
Kwa nini?
Eh?
Eh?
Haya, amka.
Kwa nini?
Amka. Amka.
Kimbia hapo.
Peleke dada yako yuko.
Wewe, wewe, huyu baba yako tunamuona naishi naye mimi.
Kimbia.
Mama,
Ehe. Ehe, ni nini?
Jamani watoto siku hizi.
mama, ni baba aliniambia tunaenda kunywa soda. Nenda sehemu fulani nitakuja.
Baba siku hizi wamekuwaje hao?
Ungetakiwa uniambie kwamba mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Mama, naomba nisamehe.
Ungenieleza kwamba baba anafanya hivi anafanya hivi, samehe nini?
Usamehe nini? Umalaya tu, usamehe nini?
Nini?
Usamehe nini?
Eh?
Wewe ni unafiki wako msamaha.
Wewe, wewe.
Haya. Tukuchome na moto eh?
Naomba nikuulize, naomba nikuulize, umekosa nini pale nyumbani?
Una shida gani?
Mama.
Nini unaomba umependeza hivi, nini unaomba umekosa pale nyumbani?
Hamna. Mama, nisamehe, niombe msamaha kwa mama, sirudi tena.
Wewe mtoto, mtoto naona huyu ananitania.
Tukwambia msamaha kutoka babako.
Umekuja mjini kufanya mambo ya kijinga hayo.
Huyu arudi kijijini aende shamba huyu.
Wewe, wewe kijijini wewe.
Mama, nisamehe.
Wewe, yule si babako.
Huyu aende shamba.
Ni babangu, sirudi tena.
Nakwambia leo baba yako halali humu ndani.
Naenda kuishi na baba.
Hatalala ndani, nakwambia hatalala ndani.
Naenda kuishi na baba.
Unatulia huyu.
Wewe, wewe, unaenda kumshika babako.
Kimbiza kabisa ile
Wewe urudi humu ndani, mtoto wa siku hizi ajabu.
Yaani watoto wa siku hizi hawafai jamani.
Wewe mtoto una maadili wewe.
Ndio kutembea na babake mdogo kweli.
Jamani, dunia imeisha.
Hii nayo
Watoto hamtaki kwenda kanisani, hamtaki kwenda kumwomba Mungu, mnataka mambo ya kijinga hayo.
Kweli yani sasa hivi hata usimehe mtoto uliyemzaa.
Nakwambia wewe mtoto leo ulali humu ndani.
Kama mtoto uliyemzaa anapindua ndoa.
Ha, unarudi wewe mtoto
Anapindua